Viongozi wa Afrika wanatarajiwa kuwasili mwishoni mwa juma hili mjini Addis Ababa. Na nchi ya Denmark imezuia kroni milioni 65 ambayo ni sawia na dola milioni 9.8 ambazo zilikuwa ni msaada kwa nchi ya Tanzania. Hujambo na karibu kwenye habari zilizopewa kipaumbele Afrika. Mimi ni Elvis Baya. Viongozi wa Afrika wanatarajiwa kuwasili mwishoni mwa juma hili mjini Addis Ababa kwa ajili ya mkutano maalum wenye lengo la kupitisha mageuzi yaliyokuwa yakijadiliwa kwa muda mrefu katika umoja huo wa Afrika. Mabadiliko hayo yanalenga kuboresha na kuwezesha Umoja wa Afrika ambao ni wito wenye nguvu kwa umoja huo ambao mara nyingi unaonekana kuwa usio na uwezo, unaotegemea zaidi ufadhili, na wadadisi wanasema muda wa kupatikana makubaliano ni mfupi. Mkutano huo maalum utafanyika katika makao makuu ya umoja huo mjini Addis Ababa Jumamosi na Jumapili, katika msisitizo wa Rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye ndiye yuko nyuma ya mageuzi hayo. Nchi ya Denmark imezuia kroni milioni 65 ambayo ni sawia na dola milioni 9.8 ambazo zilikuwa ni msaada kwa nchi ya Tanzania baada ya kutolewa kauli zisizokubalika kwa wapenzi wa jinsia moja kutoka kwa mwanasiasa mwandamizi. Hatua hiyo ya Denmark imetangazwa na waziri wake wa ushirikiano wa maendeleo Ulla Tørnæs. Hata hivyo, Bi Tørnæs hakumtaja kwa jina mwanasiasa mwandamizi wa Tanzania aliyetoa kauli hiyo ambayo wanasema haikubaliki na ya kushtusha. Mwezi uliopita, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitangaza operesheni dhidi ya wapenzi wa jinsia moja kwa kutaka watu wawaripoti kwa polisi watu wote wanaojihusisha na vitendo hivyo. Makonda pia alitangaza kamati maalum ambayo pamoja na shughuli nyingine ingeliangazia swala hilo la wapenzi wa jinsia moja. Serikali hata hivyo ilijitenga na kauli hiyo ya Makonda kwa kudai alikuwa akitoa mtazamo wake na si sera rasmi ya nchi. Wanasiasa wa upinzani nchini DRC Jean Pierre Bemba, Moise Katumbi, Adolphe Muzito na Martin Fayulu wanakutana Alhamisi ya leo Novemba 15 huko Brussels, siku tatu baada ya Felix Tshisekedi na Vital Kamerhe kujiondoa kwenye mkataba wa Geneva kuhusu uteuzi wa mgombea mmoja wa upinzani. Bemba na Moise Katumbi Adolphe Muzito wanatarajiwa kuwaonyesha uungwaji wao mkono kwa mgombea wa upinzani Martin Fayulu aliyeteuliwa Jumapili Novemba 11 kupeperusha bendera ya upinzani. Baada ya Vital Kamerhe na Felix Tshisekedi kujitoa kwenye mkataba wa Geneva, wanasiasa hao watano wanatarajiwa kuokoa umoja wao ambao uko hatarini na kuthibitisha kwamba Martin Fayulu atabakia kuwa mgombea wao wa urais na kuwatolea wito wafuasi wao kumpigia kura mgombea wao. Uteuzi wa mfanyabiashara huyo mwenye umri wa miaka 61 Martin Fayulu umekuja baada ya siku kadhaa za mazungumzo baina ya viongozi wakuu wa vyama saba vya upinzani yaliyofanyika mjini Geneva nchini Uswizi. Martin Fayulu ataingia kwenye uchaguzi huo kutoshana nguvu na mgombea mteule wa serikali Bwana Emmanuel Ramazani Shadary ambaye aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani nchini humo. Na kule Kongo ni kwamba kesi 25,170 za kipindupindu ikiwa ni pamoja na vifo vya watu 855 zimeripotiwa tangu mwanzoni mwa mwaka huu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kulingana na takwimu zilizochapishwa na ofisi ya shirika la afya duniani nchini humo. Na tuungane na mwanahabari wetu Sam Amani ambaye anaripoti kwa undani zaidi kuhusu taarifa hii.
Ugonjwa wa kipindupindu katika mwaka 2018 umejitokeza upya katika familia zilizopata ugonjwa huo mwaka 2017, lakini pia hakuna familia mpya ambazo zinakabiliwa na ugonjwa huo katika mikoa mbalimbali. Watu walioathirika zaidi ni wale wanaoishi katika maeneo jirani ya mito mikubwa, katika maeneo yanayokabiliwa na uhaba maji ya kunywa na matatizo ya usafi. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, angalau mtu mmoja anaripotiwa kuambukizwa ugonjwa wa kipindupindu katika mikoa 21 kati ya mikoa 26 inayounda DRC ya Congo. Mikoa iliyoathirika zaidi na ugonjwa huo ni Kasai Mashariki, Lomami, Katikati, Kivu Kusini, Tanganyika, Hauti Katanga Mashariki. Ugonjwa wa kipindupindu uliwaua takribani watu 1190 nchini DRC ya Congo kwa kuwa jumla ya kesi 55,000 mwaka jana. Kwa mujibu wa wataalamu ni kwamba jumla ya kesi 15,666 za kipindupindu kwa wastani zinatarajiwa ndani ya kipindi cha miezi 6 ijayo nchini DRC ya Congo. Samamani, Habari Afrika.
Na kufikia hapo ndipo natamatisha habari za Afrika. Nimekuwa wako Elvis Baya. Hadi kesho masaa kama haya, usiku mwema.